Hali ndo kama ilivyo kwenye jiji kuu la Nairobi nchini Kenya, mafuriko makubwa yakishuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti kama ilivyo kwenye nchi jirani za Afrika Mashariki. Barabara zimejaa maji huku baadhi ya mitaa iliyoko mashariki mwa jiji hilo ikifurika na kusababisha wakazi kushindwa kuingia wala kuondoka. Masi Mweni ni mwathiriwa wa mafuriko.
Nilienda 6:30 asubuhi na sikuacha maji. Saa vile nilikuwa kazi nikapigiwa simu saa 3 nikaambiwa maji imejaa kwa nyumba.
Ngori.
Nikaokolewa watoto.
Iza jo.
Serikali inasema tangu mvua kubwa ilipoanza kunyesha mwezi Aprili, watu zaidi ya 30 wamepoteza maisha nchini humo likiwemo jiji kuu Nairobi. Hata hivyo, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini humo imekuwa ikitoa tahadhari ya kushuhudia kwa mvua kubwa, na sasa inasema mbali na mafuriko huenda kukashuhudiwa maporomoko ya ardhi. Haya yakijiri, wakazi katika baadhi ya maeneo wameonekana kuyahama makazi yao. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha pia zimetatiza shughuli za kawaida katika miji mingine ya Afrika Mashariki kama Dar es Salaam nchini Tanzania, ambako barabara zimejaa maji sawa na Bujumbura, huku tahadhari ikitolewa kwa wakazi kuchukua tahadhari na kuhamia maeneo salama.